Na leo nimepata bahati ya kutembelewa na Bwana Samson Laizer ambaye ni mwanafunzi wa chuo chetu akisoma kozi ya Agriculture Investment and Banking, na kama ambavyo mnamuona yeye ni mwanafunzi kati ya wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum, lakini kwa kuzingatia kwamba yeye anamalizia mitihani yake ya kuhitimisha mwaka wake wa kwanza na atakuwa anaondoka kwenda nyumbani, kwa kweli nimefurahi sana, amefanya uamuzi wa kuja kunitembelea ili aweze kuniaga, lakini vile vile amekuja kwa dhumuni la kwa niaba ya chuo kuja kunishukuru mimi kwa mambo ambayo yeye anadhani chuo kimemtendea kwenye kumsaidia ili aweze kuendelea na masomo yake katika mazingira ambayo kwa kweli yamekuwa ni wezeshi. Sasa nimuombe mwenyewe aweze kusema changamoto alizokuwa nazo na chuo ambavyo kimeweza kumsaidia mpaka kufika leo alikofika. Bwana Samson, karibu.
Shukrani sana Mheshimiwa Chibunda kwa ukaribisho wako ofisini kwako, asante sana. Ya, kama mheshimiwa alivyoambia, naitwa Samson Tobias Laizer, nasoma hapa hapa SUA, Sokoine University of Agriculture. Ya, niko na mheshimiwa hapa kumshukuru kwa mambo ambayo tumetendewa sisi ambao almost tuna disability. Kuna mambo mengi tumetendewa ambayo lazima tuje tushukuru jamani. Ya, lazima tuje shukuru. Kwa mfano mimi kule darasani, kama unajua nikaa kwenye kiti kwa sababu niko mfupi, ya miguu haifiki chini. Wametengeneza kigoda, naweka kigoda nasoma. Kwenye mitihani nikienda pale naweka kigoda nasoma. Yani ni furaha sana, yani mpaka unafarijika, unasoma kwa amani. Ukiangalia pia usafiri wetu, kutembea kutoka New Hostel kuja mpaka madarasani ni ngumu sana, lakini chuo kimesaidia pia, tunasafiri. Kuna baadhi ya chuo kabisa inatutoa kutoka New Hostel na walioko hata huku juu kwenye main wanachukuliwa wanapelekwa darasani kusoma. Jamani, hata ingekuwa ni wewe, kwani useme asante? Ya, lazima useme asante. Ya, ndio maana nimefika hapa kwa mheshimiwa kuja kusema tunawashukuru sana kwa yote ambayo mmetufanyia. Tunasemeni asante sana, Mungu awabariki, na sisi tutajitahidi kusoma ili tufikie malengo yetu ambayo yametuleta hapa SUA. Thank you. Ni chuo kizuri sana, ni chuo kizuri sana. You are most welcome wote ambao mnatamani kuja SUA. Karibuni sana. Namalizia kwa kutoa ushauri kwa wenzetu, almost wenzangu ambao mna disability, mnaogopa kuja SUA. Jamani, SUA hata haina shida. SUA ni chuo ambacho hebu fikiria, mimi nimekuja SUA, napewa kila kitu, nasoma vizuri na ninafaulu. Wewe ni nani usije jamani mwenzangu?
Ni utaratibu na ni sera ya ndani ya chuo chetu kwamba wanafunzi wetu, lakini pamoja na wafanyakazi wenye mahitaji maalum wamekuwa wakipata msaada wa aina mbalimbali kutegemea na uwezo wa chuo. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru sana serikali na hasa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wizara kwa ujio wa mradi wa HEET ambao kwa kweli ulikiongezea uwezo sana chuo kwenye hili swala la kuwahudumia wenzetu wenye mahitaji maalum. Pamoja na ambayo Bwana Laizer hapa ameyasema, lakini tumenunua vishikwambi mfano kwa ajili ya walimu, wafanyakazi wetu pamoja na wanafunzi ambao wana changamoto ya uono, wale wenye uono hafifu. Lakini vile vile tumenunua mashine kwa ajili ya kuchapa maandishi yale ya nukta nundu ambayo kwa ajili ya kusaidia wale ambao wana uono hafifu au ambao kabisa hawawezi kuona. Lakini tumenunua vifaa kwa ajili ya kuongeza usikivu kwa wanafunzi wetu pamoja na wafanyakazi ambao wana changamoto ya kusikia.